Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha wiki la usalama barabarani, watoto kutoka katika shule ya msingi Bunge wametuma salamu kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakimuomba kuangalia suala la usalama barabarani kwa kuweka taa zenye urefu kwenye vivuko ili waendelee kuwa salama zaidi wanapovuka kwenye vivuko hivyo. Akizungumza na Mwananchi Digital kwa niaba ya wanafunzi wengine wakati wa zoezi la kutoa elimu ya usalama barabarani lililoendeshwa na kampuni ya mafuta ya Puma Energy Tanzania, mwanafunzi Queen Nicolaus Shoo amesema ipo hatari ya wanafunzi kugongwa kwa sababu ya ufupi wa taa kwenye vivuko vya waenda kwa miguu na maeneo mengine hakuna kabisa.
Kwanza ninaanza kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa yeye ni mwanamke jasiri shupavu ambaye yeye ameipigania nchi hii baada ya kufa Rais John Pombe Magufuli. Hivyo tunamuomba taa hizi za barabarani ziongezwe katika maeneo mengine, maana maeneo mengine hayana taa za barabarani. Madereva huwa wanaendesha tu magari, hawajui wafanye nini wala nini. Wakimwona mtu yule pale mbele hawawezi kusema ngoja nimhurumie. Hapana, wao wanaendesha eti kwa sababu hatii sheria, yeye mwenyewe anakuwa anakosea, hajatii sheria. Pili, namwomba Mama Samia hizi taa za barabarani zipandishwe juu kidogo, kwa sababu huyu wa nyuma huku, wewe unaendesha gari ukamwona mwanafunzi anapita mbele, utasema ngoja nini nisubiri apite, lakini kuna huyu wa nyumako, vipi anaona huku mbele? Hapana, haoni. Kwa hiyo inapasa zile taa zipandishwe, maana kuna wengine wana overtake, kuna ambao wana overtake sehemu ambayo sio ya kuovertake, na kuna matrafiki. Matrafiki inabidi waongezwe sana mabarabarani. Ajali zinatokea, watu wanakimbia, watu wanaumia, trafiki hayupo. Inabidi tuwasaidie sana madereva kuwaelimisha na jamii pia kuwaelimisha. Wanasemaga ajali haina kinga. Hapana, ukigonga kwenye zebra watu wengi wanasema kama ni kosa la dereva, lakini kwa kitu kingine na sisi waenda kwa miguu tunachangia vile vile, kwa sababu unapovuka barabara unatakiwa angalie kulia, kushoto na kulia tena, ili ujue kama kuna magari au hamna. Hata kama hamna gari, unatakiwa tena uangalie kwa zaidi, ili uweze kujinusuru maisha yako na kuweza kuokoa vifo ambavyo havina sababu ya muhimu sana.
Uwe unatembea kilomita 30 sehemu zenye mkusanyiko wa watu kama vile shule, hospitalini na masokoni, ili uweze kuwapatia fursa watu wengine kama sisi watoto kutimiza malengo yetu tutakavyokuwa kama wewe kaka yetu. Kaka, tuna zawadi kidogo hapa, utaenda kutoa vina ujumbe, utaenda kutoa elimu kwa watu wengine na wenzako unaofanya nao kazi. Kaka, tunakuomba upokee zawadi hii.
Ajali nyingi zinasababishwa na mtu kutokuwa makini, kukimbia. Hasa unapokuwa unakimbia barabarani, huangalii kulia wala kushoto, lazima utapata ajali. Lakini kama unakuwa mvumilivu barabarani, unatembea taratibu, umevaa helmet, umevaa viatu vyako, unaweza kupata michubuko midogo sana kama umeendesha mwendo wa kawaida. Lakini kama una mwendo wa spidi inakuwa shida sana.
Ningetoa shauri kuwa zebra vile vile zingewekwa taa. Mara nyingine inatokea uzembe wa dereva kuwa ana haraka zake, na mara nyingine inatokea dereva kuto kuona ghafla, mwingine anaongea na simu, mwingine anakuwa yupo katika fikra nyingine kabisa, anakuja kushtukizia tu gari mbele imesimama. Kwa hiyo imesimama na yule mbele amemwona mwanafunzi, na wengine ni wadogo, vimo vyao vidogo, unaweza kuona watoto wadogo wanavuka, lakini yule nyuma hajaona au anataka kucross, yeye kishafika pembeni, kishafika karibu na kuvuka katikati ya barabara, yeye anataka kuovertake kwa haraka zake. Kwa hiyo ningeshauri pia kwenye zebra cross zetu kwamba waweke taa Taa ambazo refu ambazo zitasaidia kwa anayekuja nyuma aweze kujua kwamba kuna kitu gani kinachoendelea.
Kama mnavyoona kwa mwaka huu, theme kubwa ya mwaka huu ni hashtag 30. Hashtag 30 maana yake ni kwamba wananchi wote, Watanzania wote tunahimizwa kuzingatia usalama wa barabarani, zingatia spidi unapoendesha gari, spidi gani inatakiwa kwenye mitaa unayotembea. Mara nyingi watu wengi wamekuwa unaendesha gari bila kuzingatia hivyo, na matokeo yake wanaoumia ni wengine. Kuna familia nyingi sana ambazo zimepoteza watu wengi kwa ajili ya kutokuzingatia tu usalama wa barabarani.
Sisi tumeungana na Puma Energy Tanzania kusherehekea wiki ya usalama barabarani kimataifa inayofanyika kote ulimwenguni wiki hii katika kusapoti ama kutia nguvu zetu kwenye kuhakikisha kwamba barabara zetu na mitaa yetu inakuwa salama. Tunafahamu kwamba kitaalamu na kisayansi kwamba unapogonga mtembeaji kwa miguu, unapokwenda spidi zaidi ya 30 kwa saa, uwezekano wa kumuua mhusika huyo ni mkubwa sana. Lakini tunapokwenda na spidi chini ya 30 ambayo Umoja wa Mataifa inautambua na Shirika la Afya Duniani WHO linasisitiza sana kwamba barabara zetu hasa kwenye maeneo ambayo yana shule, yana hospitali, yana masoko, mwingiliano wa vivuko, watu wenye ulemavu, watembeaji kwa miguu na watu wa baiskeli, tuheshimu maeneo hayo kama madereva kwamba tutumie spidi ya chini ya 30.